Na onyo limetolewa kwa mawaziri wateule waliopigwa msasa na kuidhinishwa na bunge la Lamu kwamba kuwajibika ipasavyo katika majukumu yao, la sivyo baada ya miaka 2 watabanduliwa mamlakani. Mawaziri saba tayari wameidhinishwa na bunge hilo ili kusimamia idara mbalimbali za Lamu.
Mawaziri wateule saba tayari wameidhinishwa na bunge la kaunti ya Lamu kama mawaziri wa awamu ya tatu ya serikali ya kaunti ya Lamu. Miongoni mwao ni Tashrifa Bakari ambaye ni waziri wa ardhi, Faiz Fankupi waziri wa masuala ya uvuvi, miongoni mwa mawaziri wengine. Mawaziri hawa wanatarajiwa kuanza kazi rasmi punde tu baada ya gavana wa Lamu Issa Timamy kuapisha.
Kuna wananchi 100,000 takriban ambao kwamba wako na qualifications za kuweza kuchukua nafasi kama hizi. Kuna watu kila pembe ya hii county ambao wanaweza kuwa mawaziri, lakini governor na ile jopo lake aloliunda ameona kitu kutoka kwenu nyinyi watu saba. So mimi nawaomba mawaziri, jaribuni mwe mtakuwa ni wasaidizi wa governor ili aweze kuachieve, ili aweze kutimiza yale malengo alionayo kwa wananchi wake wa Lamu.
Wahakikishe kuwa wameweza kuthibitisha ama wameweza kufanya bidii kivyovyote baina ya hii miaka 2 ambao wamepatiwa kumpa nguvu gavana ili aweze kuwaidhinisha tena kuendelea. Bila hivyo itampatia gavana changamoto kuweza kuwarudisha katika zile idara ambazo wameweza kuchaguliwa.
Na kwa wale mawaziri ambao wameweza kuchaguliwa, ni bahati kwa wao ambao wamepata, na kushukuru komiti imefanya kazi, imeweza kuwavet na wakaweza kubahatika na kupitishwa wote. Si kuwa ati wamepitishwa kwa lengo la kwamba watu ni ndugu, ni marafiki, ni walimu, wamewasomesha. Hapana, ni ile tajriba ambao wao wako nao na kisomo kile ambacho wao wenyewe wako nacho, na ni vile kile chahitajika.
Bunge likiongozwa na Azhari, executive ikiongozwa na Issa, tulimaliza kitambo mambo ya siasa. Sasa tunasonga mbele kuendesha jamii yetu mbele. Leo hii ingelikuwa hapa watu wanapiga makelele, watu they were expecting maybe mawaziri wanakuja kumwangusha, na watu wanaongea barabarani, sijui huyu ataanguka, huyu hapiti, yule sijui atapita, yule ataruka. Mimi nilikuwa nawasikiliza tu, but as a assembly na kama committee ya appointment members wangu wakiwa hapa, tulikuwa tunajua ni kitu gani tunafanya.
Na ni kauli za baadhi ya wawakilishi wadi wakiongozwa pia na spika wa bunge la kaunti ya Lamu Azhar Mbarak, huku wakishinikiza mawaziri hao walioteuliwa na kuidhinishwa na bunge kuona kwamba pindi tu wanapoapishwa na gavana wa Lamu, kuona kwamba ile miradi ya maendeleo inapopitishwa katika bunge hili mawaziri hawa waweze kuitekeleza, hususan swala zima la elimu, ili kuona kwamba wenyeji wa Lamu wanapata maendeleo, kwani wamepewa mkataba wa miaka 2, la sivyo watabanduliwa mamlakani. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.